Tarehe 1 ya mwezi Julai ya mwaka huu wa 2020, mchakato wa uchukuaji, ujazaji na urejeshwaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uwakilishi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 lilianza ndani ya chama chetu. Kwa hiyo zoezi linaendelea la uchukuaji wa fomu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na udiwani. Na tunafarijika sana kutokana na mwitikio mkubwa sana uliojitokeza kwa wanachama wetu kutoka kona mbalimbali za Tanzania kuchangamkia zoezi la kuchukua fomu. Kwa hiyo leo tunaendelea na zoezi hilo. Ninaye hapa moja ya wanachama wetu, mwanachama mwenye kadi namba 1 na mwenyekiti wa chama chetu, ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Yeye leo tutamkabidhi fomu za kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Wajibu wangu hapa leo ni kumkabidhi fomu ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo tutamkabidhi fomu ndugu Mwene. Kwanza hii ya sign. Kwanza ata sign, karibu.
Nilipe kwanza.
Unyanyuke. Simama.
Sinilipe. Nilipe.
Naam.
Sasa mimi nimelipa benki.
Naam.
Hii ndio receipt.
Asante sana. Kwa hiyo kadiri ya utaratibu wetu hatumkabidhi mtu fomu mpaka awe amekidhi masharti yote ya kuwania nafasi husika. Na ndugu Maalim Seif Sharif Hamad amekidhi masharti yote ambayo ni pamoja na kulipa benki shilingi milioni 1 ambayo ndiyo gharama ya fomu ya urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu amekidhi masharti yote, nasi tutamkabidhi fomu. Ndani ya mkoba huu kuna kila kitu na maelekezo yote. Kwa hiyo utayasoma na utazijaza kwa ukamilifu na kuturejeshea. Sasa ndio karibu, karibu. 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 Asante. Karibu na wino.
Katibu mkuu na kuamini kila kitu kimo.
Kila kitu.
Leo utanikabidhi katibu mkuu, sina haja kusema. Nikiwa ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ninayo haki ya kugombea nafasi ile yoyote ile katika chama, na nimeamua kama nilivyotangaza kwamba nitagombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Kwa hivyo leo namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kufika hapa ofisi kuu ya chama kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar. Na namshukuru sana katibu mkuu, kaacha shughuli zake, amekuja yeye mwenyewe kunikabidhi fomu. Nimechukua fomu ili kukiomba chama changu Nifikirie kuniteua kuwa mgombea urais wa Zanzibar, na katika uchaguzi wa mwaka huu niweze kurusha bendera ya ACT Wazalendo katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Kama alivyosema mwenyewe katibu mkuu, wanachama wenzangu wote wana huru, wana haki, wakiona wanafaa na wanajiamini kama ninavyojiamini mimi, wachukue nafasi hii, tukiache chama kifanye kazi yake. Kwa hivyo nawashukuruni waandishi kwa kuja kushuhudia tokeo hili. Nami naamini kabisa mtaelewesha Watanzania kwamba leo Maalim Seif kachukua fomu ya kugombea urais. Bado msimamo ni kwamba Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano NEC na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC haziko huru, na kwa muda mrefu tumekuwa tukipiga makelele kuiomba serikali zote mbili zifanye marekebisho ya katiba na sheria ili tuweze kupata tume huru. Bahati mbaya maelezo yetu yote kumbe yalianguka kwenye masikio yaliyozibwa. Sasa kwa nini mimi binafsi nikachukua fomu? Nasema kwanza ni msimamo wa chama chetu. Chama chetu kimeamua kabisa tusisusie uchaguzi. Hatuwezi kumwachia nguruwe shamba la mhogo peke yake. Lazima tuwepo tumfukuze nguruwe. Lakini la pili, kama hatukushiriki, yani madai yetu kwamba tume haiko huru haiwezi yakaonekana. Kwa hivyo tunashiriki kwanza in a form of protest, lakini tunashiriki kwa dhati kabisa, na sisi tuna hakika kwa sababu tume hii haiko huru, yale manyanga yao yataonekana wazi wazi, nyinyi mtaona na dunia itaona.
Mwenyekiti, kwa swali dogo la nyongeza. Katika hierarchy za chama wewe ndio top leader, mwenyekiti, hakuna kiongozi wa chama, lakini wewe ni mwenyekiti wa chama.
Hapana kiongozi wa chama,
Sasa umekuwa wa mwanzo kuchukua fomu, labda hii haiwezi ku jeopardize haki ya wengine. Sasa kama mwenyekiti ameshachukua, mimi ni nani?
hapana, hapana, hapana.
Labda hili wewe unalisemea.
Zamani nimesema mimi kwamba kila mwanachama ana haki sawa kabisa kabisa, hasa kama wengine tangu lini mmeanza tarehe mosi mpaka leo tarehe 5 hajajitokeza mtu. Sasa mimi nikae tu. Kwa hivyo nimejitokeza na kuhakikishia wanachama wenzangu kwamba chama chetu kitatenda haki katika hatua za mchujo kupata mgombea anayefaa. Kwa hivyo wasiogope, wachukue tu. Kama Wazanzibari watanichagua, kama Wazanzibari watanichagua kwa rais wao, na tutahakikisha mara hii nikichaguliwa hatukubali kunyang'anywa. Hilo liko wazi kabisa. Kwa hivyo kama watanichagua na nitaapishwa kwa rais wa Zanzibar, ahadi yangu iko pale pale. Inshallah, katika kipindi cha siku 100 Wazanzibari watashuhudia mabadiliko makubwa katika nchi yetu ya Zanzibar.